Daraja la Ulongoni A na Ulongoni B ni moja kati ya miradi inayotekelezwa chini ya ufadhili wa Benki Kuu ya Dunia, na maanisha DMDP, na si tu madaraja haya, ikiwa ni pamoja na kipande cha barabara chenye urefu wa kilomita 0.8 ambao ujenzi huu ulianza Agosti mwaka 2020 na umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 4.3 za Kitanzania. Mradi huu unajengwa jijini Dar es Salaam, na endapo mradi huu utakamilika basi utakuwa ni neema kubwa sana kwa wakazi wa eneo hili.
Tunashukuru kwa daraja tulilopata mpaka sasa hivi, tunashukuru maendeleo mazuri. Tunapenda na tumefurahi mpaka sasa hivi maendeleo yamekuwa mazuri.
Na endapo daraja hili labda litakamilika, kwako wewe unahisi lina msaada gani mkubwa zaidi kwenye shughuli zako unazozifanya za kila siku?
Kwa shughuli zangu za kila siku, kwa sababu napita, nashukuru Mungu kwa sababu likishaisha tukiwa tunapita kama hivi, uzuri tunakwenda kufanya biashara, ni manufaa yetu pia kwa wananchi wote kwa hilo.
Eneo hili wapo Watanzania ambao walipoteza ndugu zao kutokana na kusombwa na maji, lakini wapo ambao walipoteza nyumba zao kutokana tu na daraja hili kutokuwepo, na maanisha kukosekana kwa kivuko.
Sehemu hii imekuwa likipoteza maisha ya watu wengi, hasa nyakati za mvua. Watu wanapotaka kuvuka anaanza kufikiri mambo, maji ni machafu masafi. Anapofika katikati maji yanamzidi, anakwenda. Kweli watu wengi wamekwenda, sio wachache, mamia. Na kama daraja hivi ninavyoona linakwenda, sisi watu Ulongoni tumekombolewa, hasa watu wa ng'ambo hii tulikuwa tunaona shida sana kupita hapa, hasa hasa wakati wa masika. Kwa hiyo tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yake na kwa ajili ya watendaji wake na kwa ajili ya serikali kwa kuona kero hii kwamba inaweza kumalizika. Kwa hiyo ni kama tunafikia viwango vya kimataifa sasa, tunaona nzuri sana.
Na endapo mradi huu utakamilika, utasaidia pia kuepusha msongamano katika barabara kubwa, kwa kumaanisha kwamba yapo magari ambayo yatakuwa yanapita katika daraja hili na kwenda kutokea moja kwa moja katika barabara kubwa inayoelekea eneo la Gongo la Mboto. Nasi tutaendelea kukuletea mwendelezo wa kile ambacho kitazidi kuendelea katika daraja hili, lakini utakapokamilika pia tutafika hapa ili kukuonesha kile ambacho tumeahidi kukuletea wewe Mtanzania ulioko ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Hivyo usiache kusubscribe, kulike, share na comment ili matukio yote yanayohusiana na miradi na habari nyingine nyingi yasikupite kutokea Daily News Digital. Mimi naitwa Maria Kalonga, ndiye ambaye ninaendelea kukuletea mwendelezo wa yale yanayoendelea katika ujenzi wa miradi mbalimbali katika nchi hii ya Tanzania.